Mheshimiwa Chalamila amezungumza hapa kwamba tusilisi maadui. Mimi niwaambieni, mimi nimekuja kama mkuu wa mkoa wa Mbeya, lakini kazi siwezi kufanya peke yangu. Tutashirikiana, tutafanya mambo yale yote yaliyopangwa kufanyika na mengine tutabuni mambo mapya ili tusonge mbele na Mbeya. Hayo ndio tutakayofanya. Lakini jambo lingine, naomba upendo kati yetu, viongozi wa dini, wananchi, wanahabari, viongozi wa serikali, wakuu wa taasisi, tushirikiane kwa pamoja ili kuitengeneza Mbeya yetu.
Na population ukiangalia Mwanza kwa mwaka 2012 kwa sensa mwisho walikuwa watu milioni 2.7. Lakini ukiconvert kwenda kwa yale makuzi ya 3% unaweza kuona kama wana milioni 4 plus. Wakati na sisi hapa tuna kama milioni 3 plus, kwa maana ya ukizidisha vizuri kwa yale makuzi. Kwa hiyo ukiangalia vizuri ni kwamba bado ni kama ni mikoa ambayo inaelekeana.
Mheshimiwa Juma Homera, Mbeya ni mji wa siku nyingi, lakini miundombinu yake sio mizuri. Mheshimiwa Chalamila amefanya kazi nzuri sana, amejitahidi. Sasa naomba uendeleze.
Na nipende nikutambua tu uongozi wa Mheshimiwa Albert Chalamila ambaye unaenda Mwanza. Mji wa Mbeya umekuwa na amani. Hii ni kwa sababu ya uongozi wako. Mungu akubariki sana.
Unaondoka hapa, tutakuwa na masikitiko kule uendako, kwa kazi uliyotufanyia hapa ni nyingi sana. Kwanza mimi binafsi ulionifanyia mimi ukanipa utukufu wangu kwamba jina langu la Chifu Mwashenga kunipa shule ukabandika pale. Pamoja mlikokaa kuanzia viongozi wa CCM pamoja na wewe na vijana wako na lasi, kwa kazi zenu mnazifanya, mimi nashukuru sana sana.